Hapa ni Gikomba, one day after the demolitions. Hii area ndio jana mliona ilikuwa na maruins. Kenyans wameamuka, wametoa hizo takataka zote, Zile vitu zote zilibomolewa, wameamka wakajipanga, na leo wametandika, wanaendelea kuuza. It's just that sasa bila shelter, sasa wanachomeka na jua, unlike the shelters they had before. Kulibomolewa mpaka choo zile walikuwa wanatumia, so unfortunately for that watakuteseka kidogo kutafuta the nearest washrooms, because hii place ilikuwa na shelters, ilikuwa mpaka na toilet facilities. Lakini look at the spirit of Kenyans. All they want is to wake up and go to work. That's all they want. Waamke mapema, mtu akuje amwage viatu zake, auze, apate mia yake tano, 1,000, aende nyumbani. That is the dignity. The dignity is when a man or a woman can fend for their family. That is all they want, just to be able to fend for their families. Leo wataenda nyumbani na mboga, leo wataenda nyumbani na kakitu wapelekee watoto wao. So hawa wote hawajakuwa settled kwa ile place ingine. Unaona kule mbele kule watu walikuwa wanaambiwa ndio wanahamishwa. Hawa wote hawana mahali ya kuhamishwa. All these traders unaona ninamulikisha hapa, hawa hawajakuwa captured kwa hiyo data mnaambiwa, na hawa hawana mahali ya kuenda. These ones have not been resettled. That is the truth of the matter. Ile mahali wanahamishiwa haiwezi kuwatosha wote. So what happens to all these traders? Sababu hii area yote ndio mnasikia inafaa kukuja kujengwa. So swali ni, where will all these traders go in the meantime? Hawa wote ninawaonesha, wote ambao wametandika chini hawana kwa kuenda. All these families, all these livelihoods. Who has the answer for them for the period that watakuwa wamefukuzwa nje ya soko? Mbona tuna interrupt something that is already working? A system was working here and the traders were okay. Why are we interrupting this if we do not have a solution, especially about how these people take home their daily bread? It is not about really at modern decent markets. No, no, no. It is what this trader takes home. Huyu mtu ananunuanga kiatu 7,000, 8,000 ama 5,000, anauza anapata 500. Ukisema utampeleka hiyo market yenye inasemekana decent na hautakuwa unamlipisha 2,000 ama tatu ya rent, how will they be able to even break even? Like seriously, who has really studied this market to understand the model?